Gilly Bonny Online TV.
Taarifa za ndani tulizozipata kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinaeleza makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Godbless Lema wametangaza kuwa watarejea nchini hivi karibuni ili kuendeleza jitihada za kudai katiba mpya. Wakizungumza katika kongamano la baraza la vijana Chadema Bavicha mkoani Arusha, wamesema siku ya kurejea itatangazwa na watapokelewa kwa uwazi. Akizungumza kupitia mtandao, Lissu amesema wamekuwa wakiahidi kurejea nchini mara kadhaa, lakini kuna vitu vichache bado havijakaa vizuri. Lakini tutarejea nchini, tumekuwa tukiahidi kurudi, lakini kuna vitu vidogo kuhusiana na masuala ya usalama wetu, ila tutarudi, tumechoka kukaa ugenini, anasema Lissu. Amesema siku ya kurejea nchini itatangazwa na watakuwa na mkutano na wananchi na watafika. Wakifika tu wataendelea na kazi ya kuimarisha chama kupitia mkutano wa hadhara na katiba mpya. Mimi na Lema tutarudi pia, Wenje na wengine, kwa sababu mnajua mazingira tuliyoondokea nchini, anasema Lissu. Hata hivyo, Lissu amewataka vijana wa Chadema kutambua kuwa bado sheria nyingi zilizopitishwa na utawala wa serikali ya awamu ya tano hazijafutwa. Sheria kandamizi bado ziko, ila sasa Rais Samia anajitahidi kurejesha mahusiano, lakini hatuwezi kujihakikishia usalama kwa kufanya siasa bila kuendelea kuzungumza. Amesema anaunga mkono jitihada ambazo anafanya Rais Samia Suluhu Hassan kuanza mazungumzo na viongozi wa Chadema ili kurejesha mahusiano mazuri katika taifa. Katika hatua nyingine, viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekutana na Rais Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dodoma na hawajataka kuweka wazi kile kilichojiri. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ambapo wajumbe wa Chadema walikwenda mkoani Dodoma na kikao hicho kilianza majira ya mchana. Taarifa yaliyotawala kwenye kikao hicho ni mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya na maridhiano ya kisiasa, tume huru ya uchaguzi na swala la wabunge 19 waliovuliwa wanachama na Chadema lakini wanaendelea na ubunge wao baada ya kufungua kesi mahakamani kupinga kufukuzwa kwao. Jitihada mbalimbali za kupata undani wa mazungumzo hayo hazijaweza kuzaa matunda, lakini pande hizo mbili haziko tayari kuweka wazi walichozungumza. Baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wakizungumza wamesema kuwa ni mapema kuweka wazi walichozungumza na kutaka wapewe muda. Naye katibu mkuu wa Chadema naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu amesema kuwa Mbowe ndiye msemaji wa jambo hilo, hivyo kumtaka mwandishi awasiliane naye. Hata hivyo, simu yake iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Mimi sikwenda kwenye mkutano huo kwa kuwa niko safarini, lakini hata ningekwenda kiutaratibu, mzungumzaji ni mwenyekiti au katibu mkuu, hivyo mkiwatafuta wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza. Kwa upande wa katibu mwenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka, ambaye pia hakuwa tayari kuzungumzia swala hilo, amesema kwa sasa ni mapema kueleza nini kilichozungumzwa, tuvute subira. Picha za wajumbe wa kikao hicho zilianza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku zikionyesha baadhi ya wajumbe maarufu kutoka vyama hivyo. Upande wa CCM alikuwako Rais Samia Suluhu Hassan, makamu mwenyekiti Bara Abdulrahman Kinana, katibu mkuu Daniel Chongolo, katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka. Kwa upande wa Chadema, miongoni mwa watu walioonekana kwenye picha hizo ni wakili maarufu Jeremia Mtobesya ambaye alikuwa akimtetea Mbowe na wenzake watatu wakiwa wameshtakiwa kwa ugaidi na uhujumu uchumi. Mwingine ni katibu wa baraza la wanawake wa Chadema Catherine Ruge, mjumbe wa kamati kuu John Heche, katibu mkuu John Mnyika, makamu mwenyekiti Zanzibar Saidi Mohamed Isa, wakili Jonathan Mndeme na Reginaldi Munisi. Pia kulikuwako na baadhi ya viongozi wa serikali waliohudhuria mkutano huo wakiwemo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu George Simbachawene na mwanasheria mkuu wa serikali Eliezer Feleshi.
Swala la Chadema kukutana na CCM lilitangazwa na Mbowe katika kikao cha Baraza Kuu kilichoketi Mei 11 jijini Dar es Salaam, ambapo alisema kila upande ulikuwa na wajumbe 10. Mbowe aliongoza wajumbe wa Chadema kuelekea jijini Dodoma na walikutana na wajumbe wa CCM wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Kukutana kwa vyama hivyo kunakuja wakati tayari Mbowe akiwa ameshakutana na Rais Samia Suluhu Hassan mara mbili Ikulu jijini Dar es Salaam. Mara ya kwanza Mbowe kukutana na Rais Samia alitoka gerezani baada ya kesi yake ya makosa ya ugaidi na uhujumu uchumi iliyokuwa ikimkabili pamoja na wenzake watatu kufutwa Machi 4 mwaka huu. Akitoa taarifa ya kikao cha kamati kuu ya chama hicho iliyoketi Machi 16, alisema katika kikao hicho na Rais Samia walijadili njia bora ya kutafuta amani na suluhisho katika kufanya siasa. Tulikubaliana aache kuzungumzia neno amani, azungumzie neno haki. Jambo la tatu, tulimfahamisha Chadema ni chama kikuu cha upinzani, huwezi kukiacha nje. Mkutano huo ulifuatiwa na mwingine wa Mei 9 ambapo Mbowe aliliambia baraza kuu mambo waliojadili ikiwa ni pamoja na kutafuta njia za kufanya siasa za ushindani. Alisema baada ya kutoka gerezani alilazimika kukutana na Rais Samia kwa shabaha ya kusimamia maslahi ya taifa kutokana na nafasi yake na kupata suluhu ya kinachotenganisha wapinzani na chama tawala. Mengine aliyosema kuwa walizungumza ni uwapo wa matabaka miongoni mwa Watanzania na mahubiri ya amani pasi na kujenga msingi wake. Tulikubaliana kwamba lazima tujenge kuaminiana katika ngazi zote za uongozi wa nchi yetu. Nimechoka kuona uongozi wa upinzani unapelekwa magerezani, wala sio sifa kuona vijana wa Chadema wanapigwa risasi. Mbowe alisema walizungumza kuhusu haki na amani kwa wapinzani kufanya siasa na kusisitiza kuwa kauli zake hizo zisiwafanye wanachama wa Chadema kurudi nyuma pale wanapoonewa. Sisi milango yetu iko wazi, yoyote anayeamini katika haki kwa nchi yetu anaamini ushirika wetu utasaidia, tutakuwa tayari kufanya naye kazi wakati wowote, Mbowe alisema. Aidha, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tayari leo kimetoa taarifa kwa umma kikionyesha kwamba katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika kesho majira ya saa 5 asubuhi watazungumza na vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania. Watazungumza nini? Tusubiri kusikia na kuona. Hivi karibuni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa Kigaila walieleza mambo kadhaa, na miongoni mwa mambo waliozungumza na kutupa shutuma nzito ni swala la Halima Mdee na wenzake.
Hayo ndio mambo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kinachoonekana ni bahati mbaya sana, tumekuwa na serikali kwa kipindi cha miaka 6, tumekuwa na serikali ambayo kwa makusudi kabisa imeamua kutofuata katiba, imeamua kutofuata sheria. Serikali zozote duniani, hata serikali za watu dikteta, labda kama anaahirisha katiba, lakini kama katiba ipo na sheria ipo, serikali yoyote inatakiwa kulinda katiba na kusimamia sheria. Serikali yetu ni ya kwanza kuvunja sheria, ni ya kwanza kuvunja sheria. Swala lililofanywa na spika jana ni kuvunja sheria, ni kuvunja katiba. Swala ambalo limefanywa na serikali ya CCM toka tarehe 27 mwezi wa 11 2020 ni kuvunja katiba na kuvunja sheria. Na haiwezekani, haiwezekani, mimi kwa maoni yangu, haiwezekani kwamba Ndugai aliwaapisha hawa waliokuwa wanachama 19 tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2020, kwamba Ndugai aliwaapisha bila makubaliano na Magufuli aliyekuwa rais. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa muhimili wetu wa bunge ulivyo na muhimili wa serikali ulivyo, haiwezekani. Lazima kulikuwa na baraka ya Magufuli. Vivyo hivyo Haiwezekani Tulia akavunja sheria kiasi hiki bila kuwa na baraka za rais. Haiwezekani, haiwezekani. Nitahitaji darasa ili niweze kuelimishwa, ili niweze kuelewa kwamba hakukuwa na baraka za rais. Mimi kama kiongozi wa chama na sisi kama chama na mimi kama mwanadamu na sisi kama wanadamu tuliofikiria kwa kutumia mioyo ya nyama, haieleweki. Tunaamini kwamba hili swala wamekubaliana. Sasa ngoja twende tunavyoenda. Ndugu zanguni, mimi nilitaka, tumewaita hapa kama chama, tulitaka tuwaeleze kwa upana kiasi hicho nini kilitokea. Maana hapa nimetaka nilete usuli wa mambo yote yaliyotokea toka walipoapishwa mpaka leo. Nimewaeleza sisi tulichofanya na ambacho umma ulitegemea tufanye mpaka leo, na mambo ambayo yamefanywa na serikali mpaka leo. Sasa sisi kwa kawaida ni chama cha kidemokrasia kinachoamini katika nguvu na mamlaka ya umma. Sisi siku zote umma ndio mahakama yetu. Kwa mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pamoja na wenzangu tuko tayari kufafanua lolote ambalo mnadhani linahitaji ufafanuzi. Tuko tayari kufafanua lolote ambalo mnadhani linahitaji nini? Ufafanuzi, tutafafanua. Kwa hiyo mimi la kwangu ilikuwa ni kueleza kwa nini tumewaita, na kupitia nyie tuwaeleze Watanzania nini kimetokea na kwa nini tumewaita, na tunataka tukitoka hapa sasa tuulizane mengine, lakini hili tumelieleza kwa kina chake na shida iko serikalini. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.